Nazungumza kwa habari ya kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kristo. Kiumbe kipya ni kiumbe ambacho kimezaliwa na mwanakondoo au kimezaliwa mara ya pili na Yesu Kristo. Kiumbe kipya. Wewe ni binadamu ambaye ulizaliwa mara ya kwanza na tumbo la baba na mama, tumbo la baba, tumbo la mama na sperms za baba zikakuzaa wewe ukatokea. Lakini kuna kiumbe ambacho kimezaliwa mara ya pili, ambacho hichi kiumbe kipya hakijahitaji sperms, hakijahitaji yai la mwanamke. Kimezaliwa kwa damu ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kimezaliwa kwa damu ya mwanakondoo. So you are a new creature. Sasa hichi kiumbe kipya kikoje na kina sifa zipi? Kina maisha yake. Kina maisha yake. Ukianza kile kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 5:17. I always love this word. Penda sana neno hili. Wakorinto wa pili sura ya 5 ule mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5:17 inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kumbe hatui tu viumbe wapya, hatui tu viumbe wapya, lakini unakuwa viumbe wapya baada ya kuingia ndani ya Kristo. Nawaambia ndugu zangu, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Anakuwaje kiumbe kipya akiwa ndani ya Kristo? Anafanywaje kuwa kiumbe kipya? Kwani kiumbe cha zamani kilikuwaje? Sisi mara kwanza tulikuwa ni viumbe, lakini viumbe ambavyo vilikuwa vimekufa katika roho, ila vi hai katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi sisi tu viumbe hai katika roho, kwa sababu tumeumbwa upya, tumefanywa upya. Viumbe vipya ndio vinaweza kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 3. Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweze kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende pamoja. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Alafu kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Hivi viumbe viwili vinazaliwa. Mwili unazaliwa na mwili, yaani mwili unazaa mwili, lakini roho inazaa roho. Sisi tumezaliwa kwa roho na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni product ya roho, wewe ni product ya damu. Roho ni product ya damu ambayo Yesu amekuzaa mara ya pili. Amekuzaa mara ya pili. Kwa sababu hiyo amekuzaa mara ya pili, asema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, ila kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na hata makazi yao ni tofauti. Kilichozaliwa kwa roho, ndio maana sema hata imekuwa mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa roho, kilichozaliwa mara ya pili, makazi yake sio mwilini, ni ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa you must know kwamba wewe ni kiumbe kipya uliyezaliwa mara ya pili, na hatuwezi kuurithi ufalme wa Mungu kama hujazaliwa mara ya pili. Kama hujazaliwa mara ya pili, huwezi kuurithi ufalme wa Mungu kama hujazaliwa mara ya pili. Kuna tabia ambazo ni za viumbe vya mwilini. Kuna tabia ambazo ni za wale ambao wamezaliwa katika mwili, lakini kuna tabia ambazo ni za wale waliozaliwa katika roho. Haleluya. Tuangalie Mathayo. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7:16. I want to talk about characteristics of behavior. Tabia za kiumbe kipya kabisa na kimeunganishwa na asili yako. Kiumbe kipya kabisa kimeunganishwa na asili yako. Kuna vitu ambavyo wewe unavifanya kwa sababu asili yako imeruhusu ufanye hivyo. Kuna vitu ambavyo unavifanya kwa sababu asili ulio nayo inakuruhusu ufanye hivyo. Yaani mimi kwa sababu ni mfupi, kuna vitu navifanya vya ufupi, na aliye mrefu kuna vitu anavifanya vya urefu. Bwana Yesu asifiwe. Kabila langu linaruhusu kuongea lugha ya kule kwetu, na kabila lako linakuruhusu kuongea lugha ya kule kwenu.
Because of the nature that you have. Asili yako imeunganishwa na wewe kuwa kiumbe kipya. Asili ya walioumbwa kiroho, asili yao ni Yesu aliyewazaa, na ndio maana ndio baba wa kiroho. Haleluya. Some hapo 7:26, 7:16. Biblia inasema, tuanzie 15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Hawa watu wanakuja wamevaa mavazi mazuri ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Angalia mstari wa 16 anavyosema, mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. You will know them. Utawajuaje? Matunda walionayo. Matunda walionayo yamekujaje ndani yao? What you produce kimeingiaje ndani yako? You can't harvest the thing that you do not invest. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuvuna kitu ambacho haujakipanda. You will harvest only the thing that you have invested, that you have planted them. That is what you will harvest. Ukitaka kuvuna mema, you must create good things in your life. Ukitaka kuvuna vibaya, you must create it. Ndio maana huwezi kukuta mtu anaongea maneno mazuri kama asili yake sio nzuri. I'm going to repeat. Huwezi kukuta mtu anaongea vitu vizuri kama asili yake sio nzuri. Unanielewa vizuri? Ukikuta mlevi anakupiga makofi, usidhani amekosea, ni nature alionayo. Ukiona mtu ambaye hajamwamini Kristo anazini, usidhani amekosea, ni nature alionayo. Ukuta mtu anaishi ovyo ovyo, is a nature alionayo, ile ni asili yake. Ndivyo alivyozaliwa, ndivyo alivyotoka tangu tumboni mwa mama yake, tangu alivyozaliwa. Kumbuka tulitoka katika dhambi, tulikuwa waovu, sio watakatifu. Kwa hiyo tulipokuwa tumezaliwa tulikuwa waovu, lakini Kristo alipoingia ndani yetu tukabadilishwa miili. Bwana Yesu asifiwe. Tukavishwa miili mingine. Kwa hiyo una mwili wa kiroho. Wa mwili upo uliozaliwa nao tangu baba na mama, na tangu umezaliwa, tulizaliwa katika uovu. Lakini Kristo unapomwamini Kristo kwamba nimemwamini Baba Yesu, ingia ndani yangu, ufanyike Bwana Mwokozi wa maisha yangu. The day you have trusted Jesus, ndio siku uliofanywa kiumbe kipya. Haleluya. Soma huo mstari wa 16, tuendelee hapo. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba? Do you see that question? Watu huchuma mizabibu katika miiba? Is it possible? What I expect ni kuona kilicho ndani yako, asili iliyo ndani yako inaleta vile ambavyo ni asili. Kama asili yangu ni ya Kristo, I have to produce the things that involve Christ in my life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? It is my nature. Yaani mimi siwezi kutokea nikatoa kitu ambacho ndani yangu hakipo. Ukikuta mtu anatukana matusi, jiulize asili yake ni nani? Usimshtumu wewe unatukana matusi sana, hajabadilishwa bado, asili yake ni ya uovu. Ili atukane, asitukane matusi, lazima ampokee Kristo, azaliwe kuwa kiumbe kipya, ili asili ya Kristo inaingia ndani yake. The day you have trusted Jesus, the nature of the heaven iliingia ndani yako, asili ya kimbingu iliingia ndani yako siku ulipompokea Kristo. Ndio maana the way una move leo, the way unaongea leo, unaongea kama Kristo. Petro ilimsumbua. Haleluya. Petro ilimsumbua kuigiza kama sio Kristo kwa sababu alishaipokea asili ya Kristo. Kwa alipotembea watu wakagundua, wewe Petro mbona ni wa Kristo kabisa? Kwa nini? Asili na kile kiumbe kilicho ndani yake kinaishi chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaishi kile kilicho ndani yako, hautaishi kile ambacho sio cha kwako. Narudia hapo, utaishi kile kilicho ndani, hautaishi kile ambacho hakiko ndani. Utaongea kilicho ndani. Biblia inasema kimjazacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Hiyo inamaanisha nini? Kilicho ndani kinatoka nje, kinakutia unajisi. Kwa hiyo ulichojaza ndani kinatoka nje, kinaleta impact yake. So your nature itatoa kilicho ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa most of Christians tunaigiza maisha, tunaigiza maisha. Vitu tulivyobeba ndani hatuvitoi, tunatoa ambavyo tumevibeba. Hivi kama mama ataacha kuzaa, nani atakayezaa?
Hawezi kumpanda ng'ombe kwa sababu asili ya maumbile ya mbuzi ni ya mbuzi na asili ya maumbile ya ng'ombe ni ya ng'ombe. Kwa hiyo lazima ujifunze kutoa kilicho ndani ulichoumbiwa na Kristo. Ndio maana nasema sisi watakatifu tunaachilia upendo. Kwa nini naachilia upendo? Kwa sababu upendo ndio ulioko ndani. Yaani ukikuta makwazo kwa Mkristo lazima ujiulize swali, yametoka wapi? Wakati asili yake sio hiyo. Anasema, je, waweza kuchukua tini kwenye miiba au mizabibu kwenye miiba? Hapo anaongezea au tini katika mibaruti? Inawezekana? Angalia mstari wa 17 anasemaje? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri. Kwa hiyo don't expect kuona mti mwema ukazaa mabaya, parachichi likazaa ndizi. It is impossible. Bwana asifiwe. Haiwezekani. Kwa nini? Asili ya parachichi ni parachichi. Ndio maana tunasema kiumbe kipya kimezaliwa kwa asili yake, kinaishi kwenye asili yake ambacho kimeumbiwa kwacho. Mimi siwezi kuishi nje na kile. Yaani leo ukaniambia nitembee ni approach mabinti watano, that is not my nature. Nikampromise huyu nitakuoa, nikampromise huyu nitakuoa, nikampromise huyu nitakuoa. It's not my nature. Asili yangu inanizuia. Kiumbe kipya kina maisha yake, kiumbe cha kale kina maisha yake. Ndio maana anasema Paulo, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, afu hajaishia ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Wacha niongezee kitu kigumu sana hapo. Anasema hivi, ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Unaelewa nini hapo? Ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Alichokisema Paulo hajamaanisha kwamba ya kale hayapo, yamefutwa au yamekuja mapya mengine, kwamba nimeondoa hii nimeweka hii. No, alichokifanya ni hichi: Kristo aligeuza ile asili yetu ya zamani akatumia asili mpya. Ndio maana anasema haya ya kale yamegeuzwa, tazama yamekuwa mapya. It was old things but now it's a new things. Bwana Yesu asifiwe. Nisomeni hiyo Kiingereza hapo kama mnaweza kufunua haraka haraka. Wakorinto wa kwanza. Tulikuwa waovu, sasa sio waovu. Kwa nini? Vile vya zamani vimeondolewa, vimefanywa vipya. Tulikuwa wenye dhambi, sasa ni wapya, hatuna dhambi. Vilikuwa vile vile vya zamani. Kwa hiyo Yesu alifanya ni kuvibadilisha vya kale akavifanya viwe vipya. Bwana Yesu asifiwe. Zamani ulikuwa unatumia mkono wako kuchapa kofi mtu. Sasa hizi hautumii mkono wako kuchapa kofi mtu. Ulikuwa mdomo wako unautumia kupiga umbea. Sasa hizi hautumii kupiga umbea. The same mdomo uliokuwa unapiga umbea, the same mdomo unahubiri Injili. The same koo ilikuwa inaachilia maflow ya hip hop, the same koo saizi inaachilia maflow ya Injili. Alichokibadilisha ni kile cha kale akifanya kipya. Haleluya! Anasema wewe ni kiumbe kipya. Lazima ujue kuna maisha ya kuwa kiumbe kipya. Hataishi ukale, hatakuwa kama wale ambao walikuwepo vile. Sasa hivi nikitembea, natembea kama kiumbe kipya, a new creature ambaye ninaweza kwenda mbinguni na nina access ya mbinguni. Lakini zamani nilikuwa wakale ambaye sina access ya mbinguni, but now I have the access to heaven. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu anasema hivi, atawajulisha watakatifu wake siri zake. Afu wamchao Bwana ndio waliona siri za Kristo. Wanazijuaje? Kwa sababu wapo ndani ya ufalme mpya, wamezaliwa upya, wana connection ya Kristo moja kwa moja kwenye maisha yao. Haleluya. Kwa hiyo ulipo sasa, wewe ni kiumbe kipya. Umekuwaje kiumbe kipya? Baada ya kumwamini Kristo. Hebu tuende kwenye Petro. Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza 18 na 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza 18 na 19 mpaka 22. Kama umefika haraka nisomee. Waraka wa kwanza wa Petro 18 ndio.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo, yaani ya Kristo.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
Naye amejulikana kwenu tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia.
Inatosha.
siku zote
Anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, Bali kwa damu ya thamani ya Kristo. Sasa hapo unaswali kujiuliza sana, kati ya adhabu, bali kwa damu. Maana damu haiharibiki kwenye Agano Jipya. Damu haiharibiki kwa viumbe walio hai, viumbe wapya. Damu ni uhai wao. Ndio wanasema mlikombolewa kwa damu, si kwa vitu viharibikavyo. It's not money iliyokuchukua kwenye dhambi. It's not gold or silver iliyokutoa kwenye dhambi. It's the blood of Jesus. Hiyo damu ikakutoa kwenye dhambi ikakuweka hapa ilipo. Kwa hiyo wewe ni kiumbe kipya uliyezaliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiulizwa ni kiumbe kipya, inakusaidia nini kuwa kiumbe kipya? Mimi kuwa kiumbe kipya na uwezo wa kwenda mbinguni. Kwa sababu tunasema hata imekuwa mtu amesema, amina, mimi nakwambia mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Alafu anazungumza hapo huyu mwenye kiumbe kipya kwa sababu ana ethics, ana tabia za kimbingu anayoyatoa ndani yake yanaunganika na mbingu. Hatoi kila kitu. Mtu mwema anatoa vyema ndani yake. Mwangalie Yakobo anavyosema. Twende kwa Yakobo 3:22. Yakobo 3:12, sio 20. Ndio.
Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu.
Unaona hivyo vitu viwili? Nataka tuelewane vizuri. Anasema chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. The same chemchemi. The same chemchemi haiwezi kutoa maji mazuri na maji matamu, maji machungu. Sasa wewe ndiyo chemchemi, wewe ndio kiumbe kipya. What you produce, what you give out. Ask yourself a good question. What you give out. Wewe ni chemichemi, wewe ni kiumbe kipya, unaoyatoa yanafanana na asili yako. Hapa natamani kuongelea tabia njema sana. Tabia njema ikae ndani yako kwa kiwango ambacho utajua wewe ni nani na unapaswa kutoa nini. Utajua asili yako na unapaswa kutoa nini. You are a new creature, but what you give us ni kitu ambacho unatupa cha namna gani? Mary, tutegemee kuona nini kwako kama kiumbe kipya? Tutegemee kuona nini kwako Ima kama kiumbe kipya? A good things, si ndio? Tabia njema ambayo inaweza kuwa kielelezo, hata mtu akikuona aseme he is a new creature, she is a new creature, ameumbwa upya, amefanywa upya. Anasema how can he be the same? Na watu wa mataifa, watu wasiomjua Mungu, how? And we are new creature. Alafu anazungumza kwamba msalaba una kazi gani kama tutadharau kazi ya msalaba. Anazungumza tuenende kiholela tu kwa sababu neema ipo. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende kwa kiholela kwa sababu neema ipo. You must know you are a new creature. Kwa hiyo maisha yangu hayatakuwa kama ya kale. Lazima niishi tofauti nowadays. Nitembee tofauti, ni behave tofauti before people. Lazima wajue this is Dickson ambaye ni kiumbe kipya cha Kristo. Lazima ajue huyu ni mwamini, ni kiumbe kipya cha Kristo, amefanywa upya. Wanasema hata the way unatembea, hata the way unaongea, unaonekana kabisa ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Walijuaje kwamba mimi ni kiumbe kipya? The way, yani asili yangu inanishape kwenye ile. Yani mimi siwezi kuwa, yani naomba anambia, yani wewe kakaangu ukiongea ni kama unahubiri. Si ukoje? Yani unaongea tu kama unahubiri vile vile. Yani unaongea free kabisa lakini kama unahubiri. Unaenda sehemu anakuuliza, "Hey, bro, hiyo sauti vipi?" Iko natural, ndio imekuwa hivyo tayari. It's like preaching all the time. Kwa nini? Ni asili, nimezaliwa kwenye hilo. Asili yangu ni kiumbe kipya. Kuna tabia sio za kwangu, kuna maisha sio ya kwangu. Kwa hiyo ukinikuta mimi nafanya uzinzi, unaweza kujiuliza, hivi huyu anazini ametoa wapi hiyo? Ametoa wapi? Mbona sio ya kwetu? Mbona sio tabia yake? Mbona sio asili yake? Kiumbe kipya kina behave 1 2 3, kina maisha 1 2 3. Mbona huyu jamaa wa tofauti? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Tujipambanue binafsi tunavyoenenda duniani. Lazima ujipambanue binafsi. Unaishije kwenye jamii yako? Huyo ni kiumbe kipya cha mbinguni kabisa, na hatuwezi kwenda mbinguni. Na hiyo acha niwapeni siri. Unapohubiri, unapoishi na watu, unapoongea na watu, dhamira yako kubwa iwe ni kuwazaa watu, kuumba kiumbe kipya kingine. Bwana Yesu asifiwe. Tamani unapoongea na mtu yoyote afanyike kiumbe kipya, afanyike aumbwe upya, aumbe upya. Message yetu, ujumbe wetu, mahubiri yetu yasisitize watu kuzaliwa mara ya pili. Hayo mahubiri yetu yasisitize watu kuzaliwa mara ya pili, yasisitize watu kufanikiwa, yasisitize watu kuzaliwa mara ya pili. Wakizaliwa mara ya pili watu watauona ufalme wa Mungu, alafu mambo yatakuja kwenye maisha yao. Ukimwambia mtu you will become rich, it's true, atakuwa tajiri, lakini azaliwe mara ya pili kwanza, awe kiumbe cha mbinguni, awe kiumbe kipya. Hicho kiumbe kipya deserve mbingu. Hicho kiumbe kipya Mungu anakihudumia. Hicho kiumbe kipya kina mawasiliano na mbingu. Kisipokuwa kipya hakina connection yoyote na mbingu. Ni kama mifupa ya damu imekatwa, ile mifupa inayopitia damu haipo, kwa sababu sio kiumbe kipya, kwa kuna flow of information from the heaven. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaishi maisha ya dhambi amejidisconnect na baraka za Mungu. Mtu anaishi maisha ya dhambi amejidisconnect na muunganiko wa kimbingu. Mbingu zinapoachilia vitu zinaachilia kwenye flow yake. Wale walio kwenye ile flow watahudumiwa, wale ambao hawapo kwenye ile flow hawatahudumiwa. Mbingu zinahudumia walio kwenye mstari, kwenye mkondo wa maji. Haleluya! Kwa ili uhudumiwe, you must be in that thing. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe kwenye zile distributions. Usipokuwa ndani yake huwezi kuhudumiwa. Lazima kiumbe kipya. Tusio na ubiri sana mafanikio. Unaelewana jamani? Watu watafurahia mafanikio lakini hawapeleki mbinguni. I tell you, to become rich in this world is not a guarantee for you to go to heaven. But a good guarantee is you to born again. Hiyo ndio guarantee ya watu kwenda mbinguni, sio kuwa na matajiri, kuwa na magari mengi. Kuna somebody ameimba nyimbo moja nzuri sana, ukamsikiliza, anaitwa Pascal Cassian. Ametoa kama sio those big people in this country, wahubiri ambao they are famous, but what they preaching haiwatoi watu kwenye mauti, haiwatoi watu jehanamu, haiwatoi watu kwenye dhambi, haziwatoi watu kwenye mateso, zinawakomboa kwenye vifungo vya dunia hii, lakini haviwapeleki mbinguni. Akazungumzia baadhi ya watumishi wakubwa, samahani kuwataja. Kama msikilize, utamsikiliza vizuri. Anazungumza vitu vigumu sana. Kuna watu wanahubiri injili leo, lakini matokeo ya injili zao, angalia ni watu gani wanaozaliwa kwenye ile injili. Good assessment of your gospel. Assess yourself. Unachokihubiri, wanaozaliwa wanazaliwa kwenye tabia ipi? Wanazaliwa kwenye mikondo ipi? Wanakuwaje? Vitoto vyako vikoje? Can you tell me? Tell yourself. Vitoto ulivyovizaa vikoje? Vina kwashiorkor vikoje vitoto unavyovizaa? Yesu akirudi leo, wale watoto waliowazaa wanaweza kwenda mbinguni? Wale watoto unaowazaa kila siku unahubiria injili, you preach them a good news, wana deserve kwenda mbinguni? Au unawazaa watoto ambao hawaja qualify, hawajafikisha miezi 9, wapo tu tumboni wanaishi, yaani ni vitoto ambavyo havina afya. Haleluya. Injili ngumu eti, eh? Injili ngumu. Unaelewa lakini? Nakupa lakini gumu sababu ni wahubiri. Tuzaeni matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tufananie tunavyoongea, tunavyoishi nje, tufananie. Hautazaa ambacho hauna. Bwana Yesu asifiwe. Hautazaa ambacho hauna. If you don't have good things in your life, forget to produce a good things in your life. If your behavior is not good, leo mimi nikihubiri injili mbaya, ndazaa watoto aina hiyo hiyo. Leo mimi nikiwa naiba, ndazaa watoto waizi. Leo nikiwa na zina, ile nihubiri vipi hata uzinzi, watazaliwa wazinzi. Because that is how am I, because I'm their dad. Ndivyo ulivyo. Kwa hiyo ili uzae kizuri, you must start first to be a good person.
Ili ulete vyema lazima uanze kuwa mwema. Haleluya. Ili utupe vizuri lazima uanze kuwa vizuri. Hatutegemei tuone tini inazaliwa kwenye mizabibu au kwenye miiba. Hatutegemei tuone tabia njema inazaliwa kwa muovu, hatutegemei. Kuna rafiki zetu kule, ukimwona mwenzako anatukana matusi usimshangae. Ndicho alichozaliwa nacho, ndivyo alivyo, ndio tabia yake, ndio asili yake. Ni kiumbe kiko hivyo. Wewe msaidie kumpa neno kwamba wewe ndugu yangu unatukana matusi kwa sababu ni kiumbe kisicho hai, kimekufa. Lakini kuwa kiumbe hai leo utageuzwa, hautatukana tena matusi. From the day mimi namwamini Kristo, kinywa changu kilifungwa. Nakupa ushuhuda huu, nimeushuhudia tangu siku nimeokoka. Siku ya kwanza naokoka, nilianza kuongea ujinga, nilianza kutukana matusi from the first day. Ndio siku ambayo Mungu alibadilisha maisha yangu. From the first day, kwanza ile siku nimeokoka, mimi nilikuwa napenda sana vitu vingi vya dunia. Kwanza ile siku Kristo aligeuza kabisa maisha yangu. Mimi hadi kumwambia mtu mpumbavu ilikuwa dhambi kwangu. Niliposoma maandiko, oh, kumbe kuna neno mpumbavu eh. Nilimwambia mpumbavu, nimesoma maandiko, sio kutukana. Lakini ile siku nimeokoka for the first time, nilikuwa siwezi. Siwezi. Mimi nimeishi mtaani sana. Nafahamu maisha ya stand, nimeishi stand. Nimeishi stand sana. Nilikuwa nafanya kazi za stand pale, hapa na pale, nikupelekee wapi. Nimefanya zile kazi. Kwa hiyo nilikuwa najua sana maneno ya mtaani, mengi sana. Lakini nilipookoka nikamwambia Mungu, nafunga hii. Sitaki iwe ndani yangu. Sitaki iwe kwenye kinywa changu. Ndio maana nitamani kusimama kwenye madhabahu, sitaki mizaa. Kwa nini? Natamani kutoa kile ambacho kiko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho nimebeba ndani. Umebeba nini ndani yako? Kitokeze nje. We expect to see it. Watu waone, okay. Huyu nilikuta unaongea hicho ndicho kilicho ndani yako. Unaongea kilicho ndani yako. Kama unapiga umbea ndio uliouvaa ndani. Kama unahubiri injili ya mapenzi na mahusiano, ndicho kilicho ndani ya moyo wako. Kama unawaambia watu kila kitu habari kila siku mambo fulani fulani, ndicho kilichopo ndani. You can't make a good story if you have a bad story. Hallelujah. If you want to make a good story, make sure you create a good story in your life. You will make it. You can't give us a good history if you have a bad history. Hallelujah. That's a message for today. Kuwa kiumbe kipya, kwamba wewe ni kiumbe kipya. Kile ulichonacho ndani kitokeze nje. Ulichobeba ndani tukione nje. We have to see the impact of the thing that you have. We have to see the impact. Ninachokiongea ni maisha nimeishi. Nimeishi, nimekuwa huko, nimekaa, nafahamu. Kwa hiyo naongea kitu ambacho nimekijua, nimekuwa nacho. Nimekuwa hicho, nimekivaa hicho. Kwa hiyo ili niongee vyema, lazima niwe na tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Naamini umenielewa. Naomba uitembelee asili ambayo Mungu amekuumbia. Ukiongea vibaya ndani yako ikusute. Kwani unaongea vibaya? Ukikaa kwenye discussion za kudiscuss mademu, lazima nafsi ikusute. Who are you by the way? Why are you discussing that issue? Lazima nafsi ikusute kwa sababu wewe ni kiumbe kipya. You are not supposed to be there. Wewe ni kiumbe kipya. You are not supposed to talk. Biblia imezungumza usiketi barazani kwenye mizaa. Why are you staying there? Why are you talking to them? Jitenge mbali na wao. Kaa mbali. Ishi kile kilichopo ndani. Mtu akikuona aone kilicho ndani yako. Mtu akikusikia asikie kilicho ndani yako. Mtu akikuona unatembea aone unatembea. Mimi naweza nikatembea nikanesa nesa, nikatembea bega moja nimekaa chini lingine juu.